Wakati Tanzania inakumbwa na mabadiliko ya tabia ya nchi na kusababisha ukame uliosababishwa na upungufu wa mvua na kupelekea mito na vyanzo vya maji kukauka na kukosekana kwa maji ya kutosha kwa wananchi, hasa wa manispaa ya Morogoro wanaotegemea vyanzo vya maji vilivyopo kwenye milima Uluguru. Utunzaji wa mazingira maeneo ya vyanzo vya maji ukizorota, moja kati ya hasara kubwa inayoweza kutokea ni hili janga la watu kukosa maji majumbani. Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, MORUWASA, kwa kushirikiana na Bodi ya Mto Wami Ruvu ikafunga safari kufanya operation kwenye vyanzo vya maji na kugundua uharibifu na matumizi yasiyo sahihi kwenye vyanzo vya maji.
Watu unakuta wanamwagilia mashamba kwa kilimo cha matunda, ambapo unakuta kwa kawaida kabla hujachukua maji lazima upate kibali kutoka katika bonde la Wami Ruvu, ambapo wanakupa kibali kama ni matumizi fulani ya umwagiliaji. Lakini kutokana na upungufu huu vibali vyote vya umwagiliaji vilisitishwa. Kwa hiyo hata tulipokuwa tukipita tukiona kwamba kuna watu hata kama ana kibali, kwa sasa tulikuwa tunajaribu kuwashauri kwamba maji hayo wayaachie kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kwa sababu kuna baadhi ya mitambo ilikuwa inazalisha chini ya kiwango. Kwa mfano mtambo wa Mambogo ulikuwa unazalisha chini ya nusu ya uwezo wake. Kwa hiyo baada ya kuona hilo ndo tukawa tunapita, lakini wengine unakuta hawana hata vibali. Unakuta watu wanachepshia maji kutoka katika mto na kwenda kwenye matumizi mbalimbali, ikiwa hasa ni kilimo cha umwagiliaji.
Kwa kweli kipindi hicho kilichopita vitu hivyo vilikuwa havipo. Kwa sababu gani? Kilimo hiki tunacholima kwa sasa hivi kilikuwa hakipo cha mboga mboga. Naona sasa hivi kilimo cha mboga mboga kinataka maji, na vijana wote maendeleo yao yanaishi kwa ajili ya mboga mboga. Kila siku wanapeleka Dar es Salaam, ambayo ndio maisha yao. Kwa hiyo baada ya kulima si mahindi, si maharage, si wakaacha, wakawa wanalima nini? Mboga mboga. Na siku hizo za nyuma, miaka hiyo ya nyuma, hii janga si jua na nini, kwa kweli ni dogo sana. Umenielewa? Ni dogo sana. Unaona? Ila hii adha hii mnayoiona au tunayoiona, hata sisi tunashangaa jua kwa nini liendelee? Sijui umenielewa? Yaani mwaka huu tu kwa nini liendelee? Sawa? Kwa hiyo na sisi tunaomba Mungu ili jua lipungue. Hii mvua siku moja, si hivi mnateseka mnapanda huko. Sisi huku kwetu tukipiga mvua siku hii mtayachukia maji. Si mnanielewa? Maji mtafanyaje? Mtayachukia na mengine mtayaacha yaende, hayana faida. Umeona? Kwa hiyo sasa hawa wanayemwagilia si kwamba wanakuwa wanakosea, ili kutokana na hali ya mazingira ya hali ya hewa. Si umenielewa? Ya hali ya hewa. Labda tu cha kufanya kwamba kuwaelimisha. Jamani, si mnaona hali ya hewa kama hivi mwenyekiti yupo. Mnaona hali ya hewa ilivyo. Kumwagilia hapana, kwanza tusimame mpaka mvua zitakaponyesha.
Miaka hii ya kisasa ndio tunaona mambo haya, kwa sababu hakuna mvua sasa hivi, haipigi mvua. Kwa hiyo ndio chanzo ya mpaka maji. Lakini toka nikuwe mimi hivi sasa nina umri wa miaka 106 toka nizaliwe mimi, na sijaona mambo haya. Naona labda ni mwaka wa tatu kuona mambo kama haya. Kulikuwa na matambiko, wazee wanakaa mahali pamoja, wanatandika, wanainua watu, wanatoka wanakwenda kwa Kingalu. Wale watu wanakwenda kwa Kingalu wanavaa kaniki na kuku wawili weusi, wanakwenda kule kwa Kingalu. Wakaenda kwa Kingalu, wanafika kwa Kingalu, wakishafika tayari wanapokelewa. Wakishapokelewa pale kwa Kingalu, basi wanakaa na mkuu wa pale Kingalu, anatandika pale. Akishatandika tayari anawainua wale watu. Kuna bwawa moja la maji kubwa mno, na wale kuku wawili na kaniki na kiwenge cha moto. Kuna bwawa kubwa wanaingia chini. Bwawa lile ikiwa moto ule ikiwa umezimika, wanajua kwamba mvua hakuna. Lakini ukitoka Wakiingia nao chini, wakitoka nao vile vile walivyoingia, wanajua mvua ipo, hiyo huwa linakwisha. Wakaenda zima na poza ile, basi wanajua mvua ipo. Lakini ukizimika kule mvua hakuna.
Ukosefu wa maji unatupa shida ya maji, na maana maji ya hayapatikani mtoni, hakuna bombani, hayatoki. Yanayopatikana mtoni ni maji machafu, yani tunatumia kwa shida tu kwa kweli. Maji ya mtoni huwa tunachota kwa kuosha vyombo, ya deki, kufulia. Sasa kama bombani hakuna, ndio tunatumia kwa kazi nyingine, tunapikia na kunywa, tunakunywa. Kutunza chanzo cha maji ni vizuri, kwa sababu utakapotunza chanzo cha maji, maji yanakuwa hawezi kuchafuka kama hivi hapo pana, ina maana kama hivi sasa ingekuwa hatujaruhusu ni ng'ombe inywe maji, pana maji mazuri tu hapo. Lakini hivi sasa ninavyokuambia hivi tunavyokaa hapa tutakuta kundi la ng'ombe linakuja, linakunywa, wanachafua, wanakojolea. Asubuhi sisi tunakuja tunachota. Kama je tutakuwa wote tuko pamoja, wakija Masai tunafukuza wanarudi nyuma. Maji yetu yangekuwa salama tu haya. Lakini sasa ndio hivyo, huwezi wewe mtu mmoja peke yako ukadhibiti Masai asilete ng'ombe hapa.
Kadhia ya uharibifu wa vyanzo vya maji kwa kuchepusha maji na kufanya kilimo cha umwagiliaji kwenye vyanzo vya maji limekuwa tatizo sugu hasa kwa wakazi wanaoishi pembezoni mwa vyanzo vya maji. MORUWASA kwa kushirikiana na bonde la Mto Wami Ruvu ikakaa kikao na wananchi wa kata ya Choma.
Mpaka sasa kutokana na ziara tuliyofanya kwenye vyanzo vyetu, kwa kweli ni zaidi ya 70% vyanzo vyetu vimeharibika. Kwa hiyo tunachofanya kuanzia sasa, tulianza na mpango kuanzia tarehe 9 Disemba mwaka jana, tulianza na mpango wa kurejesha uoto wa asili wa bwawa la Mindu. Huo mpango unahusisha bwawa la Mindu na mito yake mitano. Kwa hiyo tunatarajia kupanda takriban miti 500,000. Hiyo miti tukipanda eneo hilo lote, tutakuwa tumerejesha uoto wa asili, tutakuwa tumezuia shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea katika bwawa la Mindu na mito yake mitano. Kwa hiyo saa hizi hiyo kazi ikifanyika ikikamilika, tuna imani kwamba huo uoto utarudi na huo uchafuzi utapungua.
Serikali hivi inavyohamasisha kwamba kuhakikisha kwamba kila binadamu ahakikishe kwamba analinda vema maeneo ya misitu hususani vyanzo vya maji. Kweli kama unavyoona hapa, eneo lote hili watu tumelihifadhi vizuri na tumelipokea vizuri. Nilikuwa na shauri kwa upande wa serikali ili wananchi waendelee kutunzaji. Kama wananchi wanatunza, basi serikali na wao vile pia watuletee miti iwe kwa wingi, hususani ni miti ya matunda, ili hata hivi kama vilimo ambavyo vinavyosababisha kwamba tunalima maeneo ya jirani, tusilime, ili tupande miti kwa ajili ya kuja kutusaidia na vipato vya kila mtu mmoja mmoja.
Kama mnavyoona hapa kuna miche ya iliki na iliki zenyewe ambazo zimeshika mkononi. Hili zao ni hela, lakini pia linasaidia katika utunzaji wa mazingira katika sehemu za vyanzo vya maji. Hata ukiangalia katika haya maeneo kuna chanzo cha mto Morogoro kimepita hapa, lakini kipo katika uvuli wa zao la iliki pamoja na miti. Zao la iliki kilo moja inauzwa shilingi 20,000 kwa mkulima. Kwa huwa nawahamasisha wananchi na watu mbalimbali wanaoona, naomba wajitahidi kupanda iliki pamoja na mdalasini pamoja na mazao mengine ikiwemo rosemary pamoja na vanilla. Inasaidia sana katika utunzaji wa mazingira. Na kiufupi, nilikuwa naomba pia watu wangekuja hata hapa wajifunze kwa sehemu ndogo ambayo mimi nimeanzia, inaweza kusaidia kutoa elimu sehemu mbalimbali. Si hao tu, hata wadau ambao wanaenda kujifunza kuhusu masuala ya mazingira wanaweza kuja kuona namna gani tulivyoweza kufanya. Kwenye swala la upandaji wa miti, hii miti inayoonekana ni aina ya Grevillea, lakini pia iko na miti ya asili iko katika ile eneo langu. Hii miti ya Grevillea tulipanda mwaka 2000 na mradi wa WCST, lakini mara nyingi wananchi kutokana na usimamizi mdogo wanakuwa wanajirudiarudia kuendeleza uharibifu wa mazingira. Lakini mradi unapokuja ukiwa na usimamizi mzuri, nadhani uharibifu utakuwa unaondoka, kwa sababu elimu huwa haitoshelezi kwa siku moja, inatakiwa elimu endelevu. Basi baada ya kusema hayo, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wadau waliotufikia kuja kuona mazingira yetu, na naomba hii elimu waisambaze ili watu wengine wakapate kupata elimu zaidi, na ikiwezekana hata sisi wenyewe, si hapa tu, tunaweza tukachukulia hata kwa ajili ya safari za mafunzo kwenda kuangalia sehemu zingine namna watu wanavyofanya, ili tuweze kuondokana na shughuli nzima za uharibifu wa mazingira.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro MORUWASA kupitia kitengo cha mazingira na maji taka wamekuja na mpango mkakati wa kuhifadhi na kutunza mito na vyanzo vya maji.
Kama MORUWASA tuna mpango au mradi ambao tunaanza nao. Huo mradi unataka kuleta matumizi sahihi ya mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji. Mpango huo ni kwamba wananchi wote ambao wako kwenye vyanzo vyetu ambayo ni mito yetu yote ambayo inaleta maji katika MORUWASA, kuna wanaacha mita 5 ambazo wanakuwa hawafanyi kitu chochote, kwa hiyo inashona. Alafu mita 55 tunafanya matumizi bora ambapo ni kilimo endelevu. Kilimo endelevu kinakuwaje? Ina maana inapandwa miti ya kudumu ambayo si ya kutifuatifua kama saizi wanavyofanya kama kilimo cha nyanya. Kilimo cha nyanya ni cha kutifuatifua kwa sababu ni kilimo cha msimu. Lakini ukipanda miti ya matunda, miti ya mbao, viungo kama iliki, hivyo ni kwamba vinakuwa si vya kutifua mara kwa mara. Kwa hiyo ndo huo mpango ambao tunaanza nao, na mpaka sasa tayari tumeshapata hata na wafadhili ambao watatufadhili kuanza mpango huo. Na kwa kuanzia tunaanzisha kitalu cha miti 50,000 kitaanzishwa hapa katika bwawa la Mindu. Madhumuni ya kitalu hiki ni kwa ajili ya kuwahusisha jamii ambazo ziko kwenye vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo hata watu watakao kuwa wanahusika pale ni watu kutoka kwenye vyanzo vyetu vya maji. Ina maana wakati tunaandaa hicho kitalu tunaanza nao tangu mwanzo huku wakiwa wanajifunza. Baada ya hicho kitalu kukamilika, watakuwa wameshapata elimu ambayo wataipeleka huko mtaani ambapo wanaishi. Kwa hiyo wataanza kuanzisha vitalu vyao ambavyo vitatusaidia wao kupanda hiyo miti, alafu hata kuwauzia watu wengine. Kwa hiyo kinakuwa ni chanzo kimojawapo cha mapato kwa wananchi ambao wako kando kando ya mito yetu. Aidha, sisi tumejipanga kwamba tutakuwa tuna wafadhili au watu ambao wako kwenye kando kando ya mto ambao tumesema kwamba wasifanye kilimo cha matunda haya kama strawberry. Kwa hiyo watakuwa wanafanya kilimo cha miti ya matunda ambayo kama machungwa, miembe na nini. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni kuwafadhili kwa kuwapelekea hiyo miche. Ndio maana tunaanzisha hicho kitalu na tutakuwa tunazalisha wenyewe hivyo vitalu. Kwa hiyo hiyo miti baada ya kwenda kununua sehemu ambapo unaenda unakuta hata haipo. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunazalisha wenyewe, alafu tunawapelekea wanaanza kupanda.